Tunashukuru uwepo wa mwalimu wetu na shekhe letu na baraka yetu Sheikh Abdurrahman Silimu, lakini pia na mgeni wetu shekhe letu mwenye jina la imamu ambaye ameashiriwa na hadithi za Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Imam Shafi, ambaye tuko naye Sheikh Shafi Aba Salim, na ndo aliotoka hapa. Lakini pia uwepo wa shekhe wetu Abubakar Amud, lakini na Sheikh Omar Karia, lakini pia na amiri wetu Sheikh Asante Mzigo pamoja na Sheikh Khair, lakini pia na ndugu zetu wa habari, lakini na imamu wa msikiti huu Sheikh Muhammad ambaye nampenda sana, lakini pamoja na Sheikh Kulwa. Sema nilikuwa khatibu tu, sitakiwi makeke mengi, lakini nilikuwa nataka nimwambie adhana yako nzuri. Adhana yake wallahi ilikuwa tamu, inasikitisha sikitisha, na huku kughani ghani huku mara nyingine kunasababisha haki ikakua.
Allah.
Nasema mzungu alitembelea Zanzibar, si mnaijua Zanzibar?
Naam.
Mmoja alikuwa asema miji yenye elimu duniani ni mitatu. Akaambiwa ni ipi? Asema Makkah al-Mukarram, Madinatul Munawwar na Pemba Musallam. Hii ni miji ya ilmu. Sasa alipofika Zanzibar kule, kasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, sauti nzuri. Akisikiliza ile sauti, akamwambia mwenyeji wake, uko vipi nini? Akaambia hiyo ni adhana. Akaambia adhana maana yake nini? Akaambia shuri al-adhan liilai nasi lis-sala, watu Waislamu wanaitwa wanaenda kuswali. Akasema ikiwa sauti ya kuitana kwenda kuswali ndo tamu namna hiyo, huko anakokwenda kuswali kutakuwaje?
Allah.
Ambia huko ukifika unakutana na Omar Muiyo huko sasa. Akasogea mbele, akasikia adhana nyingine mbaya mbaya, yani mtu ajui, lakini king'ang'anizi. Ikabidi aulize, manake maneno yanafanana lakini sauti sio. Akamwambia shekhe, na huko vipi tena? Ile bwana anasema huyu mzungu namjibu lipi huyu? Akamwambia hiyo ndio ile ile adhana, mbona sasa hivi iko hivi? Ambia hapo sasa Waislamu wanaitana kwenda kuzika. Akasema Waislamu wataalamu, ile sauti nzuri nzuri kwenda kuswali, ukisikia mbaya mbaya kidogo msiba huo. Nasema utaratibu mzuri sana. Umeona eh? Sasa mabwana, nasaha nyingi zimemlenga bwana harusi, wala hatumuonei, ila wanasema ukimuona mtu anakuambia ukweli, basi ujue amekupenda ili upate kuongoka. Na katika sheria na taalimu ya malezi kwa watoto, wanasema mtoto wa kike atakiwa apendwe zaidi kuliko wa kiume. Hata ukimwona mtoto wako ambia, baba, mbona kila saa huyu Fatuma tu kuliko sisi, pale pale utakaomwambia watoto wa kike itakiwa wawekwe mbali kuliko watoto wa kiume. So mwanaume ndo mwanzilishi wa familia, ndo mwanzilishi wa familia. Na jambo jingine, Sheikh Ali kamsomesha na Sheikh Nasoro kamsomesha na Sheikh Abdurrahmani kamsomesha, kwa sababu Sheikh Abdurrahmani ndio shekhe wa babake binti.
Lakini na mimi najifagilia, nimemsomesha, nimemchapa, nimemkuza, pia mimi ni mwalimu wake. Na ni kweli amesoma kitabu cha Allah. Mmeuona msahafu jamani? Juu ya msahafu akikaagi kitabu chengine juu yake. Umeshafahamu? Kuna kijana mmoja alienda kuoa binti, alikuwa ni hafidha. Alipofika pale wazazi akamwambia karibu, lakini mtoto kasoma kameza Qur'an. Mimi nilishawahi kuishi sehemu sihitaji, nikawa naishi na binti amehifadhi Qur'an, mumewe hasali kabisa, tariku sala, anakula mpaka Ramadhani, kwa sababu tu koo yake haiendani na sisi. Kwa hiyo alipokuja mtu wa Qur'ani kaondoshwa ili amuoe. Kwa hiyo kila kukicha binti yule anaipoteza Qur'ani yake kila kukicha, mpaka kawa mtu wa kawaida, mpaka hijabu zimemshinda, hawafanani.
Inna lillahi.
So huyu si katika sisi.
Naam.
Sisi weupe unatuleteaje mtu mweusi bwana? Kwa sababu amehifadhi, apotelea mbali, potelea mbali. Sasa akaenda bwana huyu, wazazi wakamwambia hatuchagui kabila wala sura, lakini mtoto wetu amesoma. Sisemi kwa vibaya wala situkani minhaji yoyote, lakini nishawahi kushtakiwa Nairobi, kuna sehemu kuna watu Ansari Sunnati Muhammadiya wameshiba sunna vizuri, ni Waarabu, wana binti yao wamehifadhi, lakini wana ansari mwenzi wao imamu katika ule msikiti, wanashirikiana kila kitu, kuturaji kutinini. Siku bwana akabipwa akataka kuoa kwao, ugomvi uliotokea si wa kawaida. Unajua mwisho aliambiwaje? Subiri shekhe mbwa mweusi akizaliwa utakuja kuoa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hapo dini wengi inatushinda, hapo ukweli dini inatushinda, lakini dini inasema atakayekuja tunamridhia dini yake na tabia yake, mpeni, na msipompa wallahi utatokea ufisadi na uharibifu katika ardhi. Sasa bwana akaenda pale, wazazi kaletwa kijana, wakamwambia kijana wetu amehifadhi Qur'an, sisi hatutaki Qur'an yake ipotee. Kama siku hizi tunawasomesha watoto wa kike kwa malengo. Mtoto kashakaa miaka yake mitatu anasugua kichwa na bakora za mwalimu, basi asiwe mpika uji peke yake, mtafutie hata nyumbani kwako, fungua sehemu angalau iwe na tahfidhi Qur'ani, asipoteze huyu. Anahifadhi Qur'ani akaipoteza, siku ya Kiyama atafufuliwa na ukoma, hatuyataki hayo.
Amin.
Basi wale wazee wakasema huyu mtoto amehifadhi, alokuja naye amehifadhi. Unajua alokuja kuoa alikuwa nani? Ndo wale Sheikh Nasoro aliwataja, alikwenda kuoa Sharobaro. Kuna mzee mmoja anaita Sharrul Bariya, wanavaa kiatu kimoja, wanavaa kiatu kwa kidole kimoja, kiatu chenyewe cha kike kwenye pikipiki na hakidondoki, hatari hao tena, hatari kweli kweli. Na kama Sheikh Nasoro alivyosema, wanajua kusifu na wanajua kusifu kweli kweli. Yuko shekhe mmoja kwenye Facebook aliweka picha ya mke wake, anaenda na shekhe mwenzie kufanya dawa. Basi akaona message ikamdondokea, alo mrembo mambo. Akamwambia shekhe mwenzie, astaghfirullahi alazim, shekhe unaona huyu sharobaro ananiita mambo, ananiambia mrembo mambo. Shekhe akamwambia usiwe na jazba, si umeweka picha ya mkeo, mwambie poa. Shekhe akamwandikia akamwambia poa. Wakaenda kidogo, ikaja message tena, mrembo umeolewa? Ambia astaghfirullahi alazim, shekhe unaona? Akaambia ndiyo, nimeolewa na mume wangu na ninampenda sana. Ambia nimeolewa na mume wangu nampenda sana. Basi wakawa wanaendelea wanachati. Sasa hamwambii mwenzie, kimya kirefu.
Mwisho akamwambia shekhe, mbona uniambie umeambiwaje? Ambia shehe, nakaribia kukubali akiandika. Sasa hivi nakubali. Maana watu hatari hapa. Anakusifia mkeo mpaka unashangaa. Dada we mzuri jamani, mimi mzuri na Mungu kakupa kila kitu, eti kitu kimoja hujapewa. Atauliza nini tena? Namba zangu za simu hujapewa. Si anaondoka. Sasa wazee wale wakasema, binti yetu amehifadhi kitabu cha Allah, mlomleta amehifadhi. Sasa wale wazee washenga waliopeleka pale walishachukua pesa kidogo ya sharobaro wakampamba. Hamna neno ili jambo la Qur'ani, hakuna neno. Ambia we mzee wa kwanza kwanza unaitwa nani? Alijisifu, ambia mimi naitwa Sheikh Ustadh Mwadhini Mtia Fatha Sheikh Ibrahim. Akaambia hebu tusomee suratu Ibrahim ndani ya Qur'ani kwa moyo. Ambia ndiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpaka mwisho kaisoma kwa kutetemeka. Mshenga namba 2 ambia ehe, na wewe unaitwa nani? Ambia mimi naitwa mzee wa msikiti tu. Nani? Mzee Yusuf. Ambia hebu tusomee suratu Yusuf. Akasoma, ameihifadhi. Bado muoaji sharobaro. Sasa kijana, na wewe unaitwa nani? Wajanja hao. Mimi naitwa Yasini, lakini watu wengi hupenda kuniita kul huwallahu ahad Allahu samad. We umehifadhi. Umeona sasa eh? Hatari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aibarikie ndoa hii.
Amin.
Lakini mbali ya yote, tukitoka hapa pia kuna walima, tutaenda kupata walima kidogo. Lakini pia upande wa mwisho, binti kama kuna watu wa upande wake akanasihiwe asipate kichwa, ye kumtii mume ni jambo la lazima mno.
Naam.
Ingekuwa ipo fursa baada ya kumsujudia Allah. Unajua jambo la sijida ndani ya sala ni kubwa kuliko jambo lolote, ndio maana kibalagha hutangulizwa. Sayyida Maryam aliambiwa wasjudi fasjudi warka'i ma'a raki'in, sujudu alafu rukuu. Rukuu na sijida, kinachoanza siku zote ni rukuu, lakini ilitangulizwa sijida.
Naam.
Ukiona mambo yakiwa mawili, kinachotangulizwa mwanzo ni kizito kuliko kinachofuatia. Kwa hiyo sijida ni jambo zito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ningekuwa nimepata fursa ya kuamrishwa kumwamrisha mtu amsujudie kiumbe mwenziwe, wanawake wote ilikuwa kila wakishasali kwa ajili ya Allah watuswalie na sisi. Kuna faida gani? Nimalize hapo, mwanamke kumtii mume wake. Nitaje mambo mawili tu. Jambo la mwanzo, mwambieni binti yetu hivi, siku miongoni mwa siku Sayyida Fatima Zahra alimkosea mume wake Sayyidina Ali, akamtaka radhi. Sifa ya mwanamke mwenye kiburi haombi radhi. Na nikwambieni jambo mtashangaa, waliokuwa kabla yetu sisi ilikuwa mtu akifa kuna msiba, wanasherehekea, wanafurahi, kaenda peponi. Lakini ikiwa jambo la harusi kama hili, walikuwa analia kama alivyokuwa akilia hapa Sheikh. So mwanamke mmoja anawaingiza wanaume wanne motoni, hasa ukishindwa kusimamia majukumu yake sawa sawa. Hivi sasa mmepeana mikono, kuna majukumu mengi. Baba angefeli angeenda kuchomwa, hivi sasa kayavua, yanaenda kwa mume. Angalia daraja la mama mzazi, akikuita fulani njoo, kama upo kwenye sala ya suna unakata sala unaenda kumsikiliza mama. Lakini daraja la mume kavika nafasi ya baba. Binti akiitwa na mamake njoo, kisha akaitwa na mume wake njoo, asiende kwa mama yake safari hii, aende kwa mume wake. Umeona daraja kubwa hilo sana. Sasa huyu mume, huyu binti akionekana unywele, huyu binti asiposali, huyu binti akimwasi Allah kwa chochote, unawajibika kwa asilimia zote. Akamkosea mumewe Sayyidina Ali, akamwomba radhi mara 50, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mwisho.
Akamwambia nishakusamehe mke wangu. Anaendelea kulia tu. Sasa unalia nini na mimi nishakusamehe? Ambia inawezekana wewe umenisamehe lakini Allah hajanisamehe. Ambia sasa hayo mambo ya Mungu mimi sijui, kamuulize babako bwana. Yeye anapata wahai. Anakuja kwa mtume wa Allah. Mtume wa Allah anamwambia, binti yangu Fatima, Allah ameweka radhi zako, radhi zake pamoja na radhi za mume wako. Ikiwa mume wako Ali amekusamehe wewe na amekuia radhi, Allah akakupa radhi zake, lakini ungekufa usiku wa leo ibnati, na Ali amekukasirikia wewe, mimi babako nisingethubutu kusimama katika jeneza lako Fatima. Hii ni daraja ya mume. Vijana wadogo wawili wameoana. Walivyooana, kijana kafanya wivu kwa mume, kwa mke wake. Madina, mtume yupo. Akamwambia mimi naenda Syria kufanya biashara, taka kama mwezi. Mimi ndo nishakuoa, usitoke nyumba hii. Asikutoe yoyote. Hata akija babangu mzazi akamwambia tutoke, usitoke. Akamwambia sawa. Yule bwana akaenda. Siku mbili tatu, binti babake kaumwa maradhi, amepata stroke. Kaka kaja mbio, shemeji, wewe huna habari, watu wamejazana nyumbani, mzee kaamka tayari mkono na mguu havichezi, haongei. Kwa hiyo haraka sana, chukua kila kitu twende. Baba huyu huyu ambia ndio. Akaambia sawa, najua mume wangu hajaja kuniokota kwenye miti, amekuja kuniposa kwa baba, lakini kaacha kauli nzito. Aliniambia mimi sitoke, hata baba anaumwa sitoki, lakini kakaangu, nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu mueleze kadhia hii, kwa sababu babangu kwanza ni sahaba wake, yeye ndo waliyu naam, anaweza kuvunja amri hata ya mume wangu, nenda. Kaka kaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, mzee ndio hivyo, nini tena, anaumwa. Aise, nakuja kumuona. Lakini binti yake mume wake udarueshi yule kaambia asitoke, kwa hiyo toa idhini ili atoke. Mtume anayepokea wahai akamwambia, acha jazba kijana, haya mambo yana taratibu zake. Wa kulla sharai lislamu fiha khairun wa salahu lilinsan yaamuru lislamu an yakuna sababan lilmahabbati wal alfi. Allahu raqibun ala ibadihi yasmau aswatahum wa yabsuru biahwalihim fala yaqa fi ma'siyati subhana.
Allah.
Yanbaghi likulli muslimin an yastash'ira riqabatihi ila Allah. Mimi nakuambia ta'atu lizawjiha khairun min i'adati abiha. Sizungumzi kwa utashi, ni wahai. Kumtii mume wake amri yake, mimi mtume sivunji, ni bora kuliko kwenda kumkagua baba yake. Mwache akae amsubiri mumewe. Pakubwa. Kaja akamwambia dada yake, kaa, Mtume kasema tulia, usiende. Ambia basi wewe tumsubiri mwenyewe. Siku mbili tatu uguza, baba kafariki. Kaka karudi, si nilikwambia mzee anaumwa? Haya, tukamzike. Ambia kauli ni ile ile, hajarudi. Lakini kwa hili tena la msiba, mimi naenda kamwambia Mtume. Mtume kuelezwa akasema, ta'at li zawjiha khairun min janazati abiha, twaa kwa mumewe ni bora sana kuliko kwenda kwenye msiba wa babake. Asiende zika, zikeni wenyewe aliye humo. Yalete kwetu leo mambo kama haya. Usikie huyo mume, huyo mume gani hasa? Na alosema maneno hayo hasa ni nani? Mwambie akuache sasa hivi. Wazazi ndo tunawatia kiburi mabinti. Aisha, asikufanye ng'ombe wala punda unakoenda. Hata saa 8 za usiku akivuruga, rudi, hujaua mtu hapa. Mimi ninaye mkwe wangu, Allah amzidishie kila la heri, ambaye binti wa mwanzo nimeoa kwake mpaka leo nina miaka 16 ndani ya ndoa. Siku moja alimwambia binti yake mbele yangu, umemwona huyo ustadhi ndio kisha kuoa, ukiyakanyaga Yaani nenda popote pale kaishi, lakini hapa kwangu usirudi kabisa. Yaani nishakufuta katika hii familia hii. Basi mimi bichwa hilo. Kumbe bichwa hilo. Umefahamiana? Si kwamba hamtaki, anamtaka sana, ataka ndoa yake idumu. Wazazi wana mchango mkubwa ndoa kudumu za watoto. Tena mara nyingine binti yako anauma, hasa ukiambiwa amepigwa, kampiga, basi mzazi anaumia, wala hasemi haya umempigia nini? Maana kuna mambo mtu haulizwi, wala yusalu rajul fima daraba mrata, haulizwi mtu, sawa eh? Hasa hasa kwa nini umempiga mkeo? We baba mkwe unauliza hivyo, niambie hasa umempigia nini binti yangu, niambie hasa. Mtume akasema mtu haulizwi vitu kama hivyo. Haya, akikwambia baba mkwe, bwana nimempiga, alinyima jana usiku, unasemaje wewe kama baba mkwe? Sasa kwa hamna heshima kabisa, ulitumwa uulize ulize. Vitu vingine vijana wanasema kausha kausha kidogo. Nikuambia tumsipigane, sio vizuri. Hata mtu akiacha usipekue pekue sana, usipekue sana. Hakuna mtu asiotaka mazuri. Binti anasema ah, basi simtaki, ambia haya basi. Alinisimulia kisa Sheikh Nasoro zamani, pia ni katika mashehe zangu. Aliniambia baba mmoja binti yake aliachwa. Alivyoachwa, yani yule binti alikuwa hamtaki mume na wameozeshana kindugu. Wewe huyu mtoto wa shangazi yako kabisa. Ambia simtaki mimi baba, wala mimi sikatai kuolewa, nitafutieni mtu mwingine. Huyu simtaki. Ambia wewe unaleta upumbavu, utaenda kwa mumeo. Akasema nileteni bakora, ataka kumchapa binti yake. Kijana anaambiwaje? Anasema mimi nampenda mke wangu, analia, mke wangu nampenda, chochote nitampa. Watu wamesuluhisha, nenda kwa mmeo, hataki, nenda kwa mmeo, hataki. Sasa baba anakuja pale pale, niambie kwa nini umtaki? Mimi simtaki tu basi, riziki imeisha. Inaishaje riziki? Mama fulani niletee bakora, utaenda kwa mumeo na ninakutandika hapa hapa hata kama umezaa, la sivyo ueleze kwa nini umtaki. Ambia sasa, kwa sababu utaka kunipiga nitaeleza, sio taka niseme, nitaeleza. Akaambia huyu mkweo kila akinihitajia tendo la ndoa haoni sehemu ya kunihitajia mpaka ataka kunilauti. Bakora hivi imeelekea huko, sasa wewe amka uende. Asi utaka kujua, ondoka hapo bwana. Inakera ikeri. Wewe kuna mambo la tasalu wa nasha intubida lakum tasukum. Mambo mengine kibusara, msiulize sana wazee, msifukue fukue sana. Yule bwana baba akafa, kaka akamwambia kazikeni. Basi wakazika. Baadaye yule bwana akarudi safari, anaenda kwa mkewe, wanasema yule mke kajiremba kuliko siku zote, wala hajampokea kwa kisirani. Njoo Saulo ya koroga uyanywe, hata hajasema hivyo, kampokea vizuri. Kile kisa cha kwa Mtume. Mwisho akauliza, haya vipi, mmeendeleaje? Akambia alhamdulillah, kawaida. Ni baba tu alishikwa na homa mpaka akapoza. Ah, mzee kauma. Vipi maendeleo yake? Ambia mimi sijaenda. Hasa kwa nini? Wewe uliniambia nisitoke. Ah, mimi nilisema msisitizo tu, sijasema mambo kama haya. Ambia wewe umesema nisitoke. Lakini kaka nikamwambia akaniombee kwa Mtume, ambia ka na kwa Mtume amefika. Ambia ndio yamefika. Ah, kweli hizi balaa kweli kweli. Lakini mume wangu sijamaliza, kisha baba amefariki. Ambia inna lillahi. Kafa mzee. Ambia ndio. Ehe, msibani ilikuwaje? Ambia sijaenda. Ambia astaghfirullah ila hujaenda mazikoni? Ambia ndio. Si ulinikataza? Mke wangu tumia akili hata hivi, si ungejiongeza? Ambia najiongezaje sasa? Maana na si kwa kubadilika fasta hatujambo. Wanaume wanabadilika fasta. Wanasema mwanaume ameumbwa, mwanamke ameumbwa kushirikiana, mwanaume ameumbwa kushindana. Wanaume washindani. Hata akikosea ni ngumu sana, ni ngumu sana kuomba msamaha mwanaume. Lakini Mkosea mke wake, ambia mke wangu basi samahani. Utasikia wewe mwenyewe tatizo jeuri wewe, yaani ndo anaomba msamaha hivi. Si ndio hivyo eh? Wanaume washindani sana. Haya hapa aliyosema Ustaz Shafi na nilosema mimi, akili ya mwanaume inasema mimi mwenyewe naweza nikasema vile tu, si kawaida tu. Yaani wanaume washindani. Washindani. Akamwambia basi mume wangu yaishe, nisamehe kama ndio hivyo. Yule bwana akasema sasa huu mtihani msala, hasa wazazi wakiwa si waelewa. Sasa niende ukweni, niende kwa Mtume? Uko kwa ukweni, kama kuna mashemeji wamepinda, si wanaenda kutia milango. Akaona acha nianze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume. Alipofika kwa Mtume, Mtume akamwambia yule bwana, hani allaka, congratulations kijana, asante. Yule bwana anasema Mtume kanifananisha nini? Mimi najua nina msala. Hongera kijana. Hongera ya nini? Akamwambia we mlezi bora, una msimamo, unajua kuilea familia. Sifa ya mwanaume mwenye msimamo, hatoi ruhusa bure bure kwa mke wake. Ili mlizingatie. Mnajua maana ya ndoa, mnajua maana ya talaka. Talaka ni kibali cha nje mabwana. Mtu akikatiwa kibali cha nje anaenda kila sehemu, hata pakutia mafuta hapa juu yuko bobomu. Lakini maana ya ndoa kibali cha ndani tena kiheshimiwe. Akitaka kwenda sehemu akate kibali. Nataka niende pale Daima Soko kwa baba, akatiwe kibali na kina masaa yake. Sasa akifika pale kwa baba, mama anamwambia bora saa umeruhusiwa, hapo Vingunguti kuna mjomba wako anaumwa, tukamuone tena. Itakiwa aseme sijakata kibali cha kwenda Vingunguti, kibali changu ni cha kufika hapa. Nikienda Vingunguti nikafikwa na mauti itakuwaje? Ndoa lazima iheshimiwe. Mwanamke usimwachie hivi hivi, si nitaka kwenda sehemu fulani, kwanza ifanyie tafiti. Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wataalamu wa historia wanasema, sijui yule mzee alienda wapi, Sheikh Shafi ndo atatuambia, sijui yule mzee wetu Adam alienda wapi, lakini muda wote yuko na mkewe Sayyida Hawa. Alipomwacha kidogo tu, akaja Ibilisi kumtongoza na nyoka, kuleni matunda haya, jambo likaharibika. Yule nyoka na Ibilisi hawakupata fursa wakati wako pamoja. Alipomwacha tu, basi pia wauguzi hospitalini watapata fursa kumchezea mkeo. Akianza kupimwa pimwa mkeo, ukamwambia ustazi, toka nje, usitoke, usitoke. Anataka nimchome sindano, ikiwezekana nipe nichome mwenyewe. Uwe na ghera hiyo. Maana kuna watu wawili wanaaminiwa hatari, mwalimu na dokta. Mtu kaja ofisini kwangu, wallahi, alipokuja pale kaja na mke wake, ambia sorry ustaz, naomba nimpishe mke wangu mzungumze. Nikasema bwana Simba kaachiwa nani? Paa hivi hivi unaniachia, ambia nikupishe wife. Yaani waliona wasomi wenyewe wamesema nikupishe uwe huru kidogo. Nikasema hii kali ya mwaka hii. Hii kali ya mwaka. Nikamwambia shekhe, kaa hapa. Kwa hiyo mke wako ana harusi ya na nini, nenda naye. Kama ni jukwaa la wanawake peke yake, ukifika pale haya muachie, afu wewe subiri nje. Mtanisamee watu wa Kiwalani, mtanisamee. Wakati naishi hapa kuna masati kila siku wake zao wanakuja kumtembelea mke wangu. Nikamuuliza mke wangu, hawa waume zao hawana wivu? Mmoja anasema mimi mume wangu hana neno popote nitakapoenda. Si nikashtukia mchezo. Nikamwambia bwana, leo wakija kwanza niwaone sura zao, kwa hilo Allah atanisamehe. Inawezekana mijidume hii mimi sijui ni kabu za uongo zile. Nione, nikishaona nitaruhusu waendelee kuja.
Naam.
Wewe kila siku watu wanakuja na vipazia tu hivi, sielewi elewi ujue. Au nimekosea? Abiria, chunga mzigo wako. Vijana wa Dar es Salaam akakupiga hivi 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 hivi. Basi walillahi, Mtume akamwambia yule bwana, Mungu akulipe kheri. Kisha Mtume akasema, laqad ghafara Allahu abiha li ta'atiha laki, Mwenyezi Mungu kamsamehe mkwe wako madhambi yake kaburini, kampeleka peponi Kwa sababu ya utiifu wa binti yake kwako. Umeshafahamu vizuri?
Naam.
Amemfundisha taa ya mume na wema wa mwanamke ndiyo huu, kumtii mume wake. Hivi sasa ile taa ya binti haijapotea, anapata anayoyapata kaburini. Kwa hiyo kupitia hili tupate ghera ya kwanza kwamba ndugu yetu ameoa biidhnillahi sehemu salama kabisa. Binti amenyooka kweli kweli, kwa sababu naamini shuhuda nilipata kumsomesha. Na alama ya mengine ukijua ni jambo la kheri, angalia hudhuri ya watu wazima na mashekhe waliofika hapa, Sheikh Abubakar, Sheikh Abdurrahman Slim. Si kila leo tuna busati letu la Ijumaa, leo limechelewa kwa sababu ya shughuli hii. Kina Sheikh Shafi tuko pamoja na wao. Hii ni kheri kubwa tu. Angalia Sheikh Muhammad ametupokea, imamu wa msikiti huu, Mungu amnawirishe. Kwa hili ni jambo la kheri kabisa. Sasa nipeni kama dakika 40 nimalizie. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mtu mmoja anaongea sana, kaongea huyo, watu wamechoka, wamenuna. Na si unajua kuna chakula, kuna muda wa chakula ukifika akiingii kitu. Basi akaeleza habari za peponi, kisha akaambia watu, man yuridu minkum dukhula aljanna, nani ataka kwenda peponi? Watu wakanyosha mikono. Kijana mmoja akakunja taja nyosha, anamtizama yule shehe, ikabidi aongee habari za motoni, motoni, motoni. Kisha akasema man lam yurid minkum dukhula an-nar, asotaka motoni mkono juu. Wakanyosha, yule kidume hajanyosha tena. Shekhe anauliza sasa, huyu vipi, wapi? Janna au jahannam, Saira au Firdaus? Akamuuliza, baba, wewe unataka kwenda wapi? Ambia, sikiliza shekhe, mimi sitaki kwenda peponi wala motoni, nataka kwenda nyumbani. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Masheikh.